Mimi kwa jina langu naitwa Ezekiel Kayanda Bagabo Muhangaza, aliyeokoka tangu ujanani nikiwa na miaka 25 na leo nina miaka 65. Mama mchungaji, mke wangu mimi binafsi aliniletea salamu zenu kwa sababu mwezi wa 5 aliabudia hapa. Mama mchungaji alimfahamu. Basi nikamwambia pale pale Galilaya, nikitoka Dodoma au sehemu za wapi, na mimi ndipo ninapokwenda kuona Yesu niliye naye kwamba yupo na pale. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi hii kupitia mtumishi wake senior pastor kama mimi, na mimi ni senior pastor. Kwa Kihangaza tukisema senior ni senior ile, yaani wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Ni mfano wa Yesu asema. Kwa nini alisema hivi? Aliwaeleza hawa Waisraeli ambao walikuwa ni taifa la Mungu limeteuliwa na Kristo amezaliwa na wao kimwili, lakini kiroho ni Mungu au mwana wa Mungu kabisa. Lakini hawa wa kwanza taifa kuitwa katika mataifa likawa ni taifa teule, hawakumjua, bali miongoni mwao wakatokea kufanya nini? Mimi nasema kwamba kutusaidia ili afe na sisi ili tuone kufanya nini? Kuokolewa. Sasa kwa nini hawa Kristo amezaliwa kwao? Miujiza yote iliyotendeka ya kwanza kwanza ni kule anatembea nao kimwili, lakini kiroho hawajatambua ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu, tena Mungu mwenyewe aliyetushukia, bali ni wa kumdharau tu. Katoto kadogo haka kamesomea wapi? Mbona kana hekima hata ya kutubabaisha hapa? Bwana ni kama nataka kututoa kwenye utawala wetu. Bwana tumushughulikie. Wa kwanza atakuwa wa mwisho kuingia katika ufalme wa Mungu, wa mwisho atakuwa ni wa kwanza. Haleluya, ambao ndilo kanisa la Mungu. Amina, kanisa la Mungu. Watu wajinga na mapumbavu na makafiri ambao walikuwa ni wakutupa, hawana Mungu, hawa wachawi na wachawi kazi. Kristo azaliwa na afe kwa ajili yao, sio kwa ajili wa Israeli tu, bali kwa mataifa yote wapate ukombozi wa nje. Amina. Hey, mguu wa kwale ni mtamu sasa kuliko nini? Haleluya. Sasa mwisho mwisho sisi tumepata neema mpaka Waisraeli wanakwamba sasa hawa neema ni wa kuigwa, ni wa kuigwa kabisa. Wanaokoka na wao siku hizi. Mungu asifiwe sana. Wanaokoka na wengine wanaendelea na ule ugumu ugumu wao na masheria ambayo yaliwashinda mababu zao kule yatawa. Hata Yesu alisema, jamani, kama mnategemea sheria fanyeni, lakini atakayevunja hata hii amekosea zote. Tangu Misri, kutoka Misri, sasa imewashinda. Na mimi nasema Mungu sifiwe kwa sababu sheria na torati ziliwashinda, maana wasingelishindwa kabisa wakafanya sheria, Mungu angelikana na hao. Ni kwa ajili ya mataifa yote, ndiyo maana tuko huru. Mungu asifiwe sana. Uhuru ambao haukupatikana kwa torati wala sheria, bali ni kwa neema ya Mungu, bali ni kwa damu ya Yesu iliyotusafisha. Bwana Yesu alisema, mwana huyo mnayemkataa kataa kwamba si mwana wa Mungu, lakini akiwaweka huru mtakuwa huru, takuwa Free. Mungu asifiwe sana. Takuwa free Pentecost Church of Tanzania. Si Tanzania tu, mpaka na katika mataifa yote, kwa sababu Yesu ni kwa ajili ya mataifa yote. Mungu asifiwe sana. Basi kwa utangulizi hiyo niseme kwamba ni salamu za siku hizi za mwisho. Kama hauzipokei basi, na kila ninapofika mahali wanasema kwamba amekuja mchungaji leo, tunalala hapa. Na mimi nasema kwamba jamani, sina sheria ya kufungia ulale hapa. Sheria yangu niliyo nayo, uwe huru kuondoka mapema mapema au kubaki hapa mpaka usikilize aliyekuleta hapa. Tena hapo ndipo kuna baraka. Haleluya! Kwa sababu huko huko Misri tulikesha, mimi nilikesha kwa mambo mengi, kwa mambo ya ulevi. Wengine walikuwa wanakunywa wanaanguka, lakini mimi sikuanguka. Ndipo nilikuwa na nguvu za kiajabu ajabu, kwa sababu nilikuwa naongozwa na pepo. Nilikuwa nakunywa kweli, na nilikuwa mchezaji wa mambo ya utamaduni, ambapo ningeirukia kwa mtambaa panya haka kanani kaboriti hapa, naliruka nikakamatisha miguu, kichwa chini, basi na mikono nanyanyua mtungi wa pombe, naanza kucheza zile ngoma za maduramu ya pipa pamoja na ngozi za ng'ombe. Acha. Anaona huyu kijana huyu amenitoa kwa haleluya. Halafu aliniumba nikiwa na jukwaa, mimi sikuelewa. Hii miguu kwanzia hapa hapa jukwaa. Basi kwanza na majukwaa hapa. Ni mali kwa mrefu naingia sokoni hakuna jukwaa. Nikisimama wanasikia kuna sauti ilikuwa ni nzuri sana kuliko hii ya saizi, kwa sababu ya uzee nao ni kazi. Sikutumia haya tulikuwa nayo, hatukuwa nayo. Mungu asifiwe sana. Huduma yangu ya kwanza ni ushuhuda na uinjilisti, na waliponipa mambo ya uzee wa kanisa na uchungaji, nikasema kwamba sasa ni hawa wananionea tu, wananionea. Na ukaa kwenye viti vya mbele mbele mpaka na tumbo linakuwa hivyo. Hiyo nikaona. Maana huko nje nalimjua Mungu sana na kazi zake. Huko nje gizani naliwajua, nalijitambua mimi ya kwamba mimi nimewekwa huru na nina nuru, na nilitambua ya kwamba mimi ni nuru ya Kristo ya kuangaza watu. Waokoke kabisa kabisa. Na kazi za Yesu Kristo ziko huko nje. Yesu anapatikana hata kijijini jamani, sio mjini tu hapa Galilaya. Anapatikana kwa kutufundisha hapa. Ngoja nitakuhusia mwinjilisti aliyekutana na Mungu yeye mwenyewe aliyeitwa. Kwanza kabla ya kumupa huo uinjilisti wa kwenda kuwaleta watu, kuwatoa gizani. Kwanza alipofika mbele za Mungu, Mungu alimwambia fanye nini kwanza, na akaitika akafanya. Ni Musa. Nashukuru kwa sababu Musa amenitangulia hapa. Mimi simchukui kimafundisho, bali nimchukue kama mwinjilisti aliyeitwa. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe. Aliyetumwa. Maana mwinjilisti si mtu anayeenda mahali ambapo ni gizani, watu wanateswa na mapepo, watu wanateswa na ufalme mzito mzito, kwa sababu kule Farao alikuwa ni mfano namba 1 wa shetani kabisa. Hana Mungu mpaka mwanzo mpaka mwisho, anapigwa na upumbavu hivyo hivyo, hatambui Mungu ni nani. Akitambua ni masekonda. Mungu akionyesha kauhuru, anaanza moja na shetani tena. Kabla hatujala wanaripoti mahali pazuri, hawatoki mahali pazuri, wanatoka pabaya tu. Lakini wanasema kwamba pale sasa kuna vizuri. Unaomba kwa jina la Yesu, inzi tayari ameshatua. Amina. Hapa ndiyo kwenu, ni kwenu, lakini hapa ni pazuri.
Kwa patakatifu na nini hivi, anakuja kufanyia mipango yake hapa, na kesho nakuja umeweka na kufuri, na ukiwaweka walinzi nao wa ovyo ovyo wa mshahara tu, hawajui na kuomba wala hawana mawano. Basi hawa nao tunafanya kocha tukalala salama, sisi tunakuja kufanya kazi hapa eh. Eh? Lakini kwenye uchafu wake salipazoea, naye anataka mahali pazuri ili apaharibu kusiendelee ule uzuri. Na hii ndiyo vita ya kiroho tunayogombana nayo katika ulimwengu wa roho. Mungu asifiwe. Watu wazuri sasa wa Galilaya. Sasa kwa nini katika ulimwengu wa roho haya mambo haya nayo yanatoka wapi? Hii ndiyo vita, lakini haina kitu, maana Yesu ni mshindaji. Amen. Kemea, ombea, omba kila wakati, msichoke. Linatoka hili linakuja hili, maana maadui ni wengi wanaowazunguka watakatifu. Katikati ya watakatifu amesimama Yesu, amesimama Roho Mtakatifu, amesimama Mungu, yupo. Maana Yesu si ni mfalme? Yesu si yani, palipo mfalme lazima kuna ulinzi. Mahali hapa akija Mheshimiwa Samia.